Ungekumbuka ya kwamba maisha ujue yako mikononi mwa Mungu, ni yeye ndiye anayeyaongoza, kutuwezesha, kutufanikisha. Na basi tutazungumza ni baraka si bahati. Neno ambalo tunataka kuzungumza kwamba maisha yetu ni baraka si bahati. Wakati mwingine tunafikiri ni bahati yangu. Inachukua mkono wa Mungu kufika mahali ulipo, si kwa sababu ya elimu, ujuzi wako. Ndiyo Mungu anabariki kile ulichonacho, lakini inafaa kutambua ya kwamba ni Mungu anayetenda katika maisha yako. Kujua kutambua ukuu na wema na uzuri wa Mungu. Tambua mkono wa Mungu katika maisha yako, kwamba Mungu anayetenda kila siku katika maisha yangu, na nina sababu ya kumshukuru, kumshuhudia na kumpenda. Na ndilo neno ambalo tunataka kuzungumzia leo, ni kwamba ni baraka sio bahati. Na kwa sababu ni baraka, tuna sababu ya kunyenyekea mbele ya Mungu, kusema ninatambua ni Mungu amenifikisha hapa. Usisahau mahali Mungu amekutoa na mahali umefika. Wakati mwingine tunafurahia sana vile vitu ambavyo tumekuwa navyo mpaka tunasahau yule aliyetupatia. Usiabudu vitu, muabudu Mungu. Tambua Mungu na usiache vitu vikakutenga na Mungu, kwa sababu ukimwacha Mungu utakuwa umeacha baraka, umeacha njia ya ushindi. Una sababu ya kunyenyekea zaidi. Mungu anapoendelea kukubariki wewe, tulia, nyenyekea na mshukuru na mshuhudie. Lakini wakati mwingi kwa sababu ya vitu na vile tumepata kutoka kwa yeye aliyetupa, tunamsahau yeye aliyetupa. Ni mzuri. Kumbuka ya kwamba muda ambao umepewa ni Mungu, na maisha unayoishi ni yako mikononi mwa Mungu, na maisha yako si kuishi kwa sababu una vitu. Kuna wale waliokuwa na vingi kuliko wewe hawakuendelea kuishi. Hivi kama umeishi, una sababu ya kukumbuka kwamba ni Mungu. Maisha yangu si bahati, ni baraka ya Mungu. Kama si bahati hiyo, una sababu ya kunyenyekea. Hilo neno la kwanza ukumbuke. Na kwa sababu ni baraka kutoka kwa Mwenyezi Mungu, tuna sababu ya kumwabudu, kumpenda yeye, kumsikiliza yeye, kumfuata yeye. Kwa nini tumfuate? Kwa sababu yeye ndiye ana maisha yetu. Tukimfuata hatutapotea, hatutapotoshwa, hatutapoteza. Mfuate yeye, atakuongoza katika njia iliyo nzuri, iliyo safi. Unataka kufaulu, usiache njia, kwa sababu yeye anajua njia, na yeye akikuongoza hutapotea, hutaaibika. Mfuate yeye, kusema huyu ndiye ana baraka yangu, baraka zangu zinatoka kwa Mungu. Inafaa ujue chanzo cha baraka yako. Ukijua siri yako, usiache siri ha? Na Bwana anakuwa siri yako, chanzo cha baraka yako. Manake bila yeye huwezi, lakini pamoja naye utaweza. Na kama umeweza ni kwa sababu ya neema ya Mungu, na hivi kwa sababu ya hiyo una sababu ya kumfuata. Mfuate yeye akuongoze, kwa sababu anajua njia, anajua wapi utatupa nyavu ili upate samaki wengi, kama Simoni Petro. Yeye ndiyo anaweza kukuelekeza. Acha Mungu akuelekeze, kusema Bwana, nahitaji unielekeze, unionyeshe, unifunulie. Na unahitaji ufunuo wake, kwa sababu yeye akikufunulia utakuwa na akili na hekima, utajua, na ukijua utaweza. Tunahitaji kumsikiliza yeye, kwa sababu yeye ana neno la uzima na ana neno lile ambalo tunalolihitaji, neno ambalo litatufaa kwa kila wakati, kwa kila pahali. Neno lile ambalo tunalihitaji tutalipata kwake. Hivi tunazungumzia juu maisha yetu ya kwamba ni baraka, sio bahati. Wakati mwingine watu wengine wanasema niko na bahati, ni bahati yangu. Hapana, si bahati. Inachukua mkono wa Mungu kuwa jinsi ulivyo, kufika mahali umefika, na itachukua mkono wa Mungu wewe kutekeleza yale unayo panga kufanya. Na ndipo hivyo neno linasema ni vizuri kumkabidhi Mungu mipango yetu, kwa sababu yeye ndiye atayaongoza mipango yetu, ataifanikisha mipango yetu, atatusaidia katika mipango yetu, na atatupa haja ya mioyo yetu. Hivi tuna sababu ya kuendelea kutulia, kunyenyekea, kumpenda na kumpendeza yeye aliyetuumba, yeye ambaye anatuweka hai. Hivi na jambo lingine ambalo inafaa tufanye, tutambue Mungu.
kutambua wema wake, tutambue baraka zake, tutambue mkono wake, tutambue kwamba yeye ndiye anayetupigania. Na kama alitupigania siku zilizopita, tuamini ya kwamba atatupigania na ataendelea kutupigania. Na jambo moja ambalo ungekumbuka ni upendo wa Mungu kwako ni mkubwa. Na ukitambua upendo wa Mungu itakupa wewe kutulia. Ukitambua upendo wa Mungu itakupa wewe kuishi kwa salama. Ukitambua upendo wa Mungu itakusaidia kuangalia maisha, kuona makubwa. Hivi tambua upendo, wema na baraka na ushindi. Na hivi ushuhudie huo upendo na uishi katika upendo. Hivi tunaposema ya kwamba maisha yetu yako mikononi mwa Mungu, kwa sababu maisha yetu yako mikononi mwa Mungu, tuna sababu ya kutulia mbele yake, kutambua muumba wetu na kumuomba tuje kwake, kwa sababu yeye ndiye siri, yeye ndiye nguvu yetu, yeye ndiye baraka yetu, na yeye ndiye tunahitaji. Unamhitaji Mungu, na kwa sababu unamhitaji Mungu, usimwache Mungu nyuma. Acha Mungu akutangulie, akuongoze, akuonyeshe, akufunze, akufunulie. Na vizuri kunyenyekea, kusema Mungu nahitaji unifunulie, unifundishe, kwa sababu ukifundishwa naye utajua. Na kumbuka kwamba ukijua, ukiwa na akili na hekima, utaweza kutenda mambo makubwa. Unataka kujua, nyenyekea mbele yake na jifunze kutoka kwa neno lake. Uwe tayari kusikiliza sauti yake, kwa sababu ni sauti ambayo inakufaa. Ukisikiliza hii sauti utaishi. Ukiishi utapata mambo mazuri. Hivi jua ya kwamba ni baraka, si bahati, si kwa nguvu yako. Unaweza kuwa na mipango mizuri, upange vizuri, lakini ni Mungu ndiye atakusaidia kutekeleza hiyo mipango. Na ndipo hivi una sababu ya kusema mipango yangu Bwana ninakuhitaji, kwa sababu wewe ndiye siri na wewe ndiye unayenisaidia. Na bila Bwana utashindwa, lakini pamoja na Mungu utafanya mambo makubwa. Hivi una sababu ya kunyenyekea, nyenyekea mbele ya Mungu. Na kuna faida wakati unaponyenyekea. Unaponyenyekea Mungu atakuinua. Unaponyenyekea utampendeza. Unaponyenyekea atakufunulia zaidi. Yale umepata ni madogo compared to yale Mungu ameandaa kwa ajili yako. Yale yako mbele yako ni makubwa. Mungu ana mpango mzuri na mwema kwa maisha yako. Na ndipo una sababu ya kunyenyekea. Na pia una sababu ya kujua kumwabudu yeye. Mwabudu yeye ambaye ana baraka zako. Yeye ana ushindi wako. Yeye ana mambo mazuri kwa ajili yako. Hivi pia una sababu ya kumpenda yeye. Mpende na umpendeze, na penda maneno yake, penda neno lake. Na pia mshukuru, mheshimu, kwa sababu yeye ndiye siri yako. Pamoja na Mungu utafanya mambo makubwa. Usijigambe, usijivune, usijione kama oh. Mshukuru yeye, ndiye aliyekupa, ana uwezo wa kukupa zaidi, na pia ana uwezo wa kutoa, kwa sababu si bahati, ni baraka. Una sababu ya kunyenyekea. Kumbuke muumba wako, mtambue muumba wako, mtembea naye na umsikilize, utaishi. Asante mtu wa maana. Ni matumaini yangu ya kwamba utatambua baraka zako na kunyenyekea na kumshukuru na kumshuhudia, na wape tumaini watu wengine kusema yeye aliyenibariki ni Mungu, si kwa nguvu yangu, ni Mungu. Ni Mungu ndiye. Hiyo ingekuwa wimbo wako, ni Mungu amenifikisha hapa, ni Mungu ataniwezesha, ni Mungu atanipa, na hiyo itakupa kutulia na kutegemea. Asante sana, barikiwa sana. Tafadhali subscribe, jiabone na pia comment, kwa sababu wewe ni mtu wa maana. Barikiwa sana. Naitwa Syaviha Mulengya, mtumishi wa Mungu kwa neema, na pia mwandishi wa kitabu You Have a Bright Future, Do Not Give Up. Asante sana, mtu wa maana. Bwana kubariki.